Ukikutana na Mwakasege hapa lazima mzaliwa wa kwanza umtoe. Lakini maana yake Mwakasege umueleze kwamba sasa namtoa huyu afu na huyu. Siri iko hapo ndugu. Ila sasa Yesu ni mzaliwa kwa kile maana Torati ilipokuwa inataka wazaliwa wa kwanza ilikuwa ni kivuli cha mwili wa nani? Wa Kristo. Kwamba Kristo anapokuja ulimwenguni. Waebrania 1 mstari wa 6 anasemaje?
Ibrania 1:6.
Aha.
Na Ibrania 1:6 inasema, anasema hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza
Aha. Amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni.
ulimwenguni, asema.
Ishia tu hapo. Kwenye Waebrania 10 pale anasema ajapo ulimwenguni asema, si ndivyo? Matoleo na zini hakutaka. Sasa amletapo mzaliwa wa kwanza, kumbe huyu aliyekuja ulimwenguni hapa ni mzaliwa wa kwanza. Kwa Kristo sadaka hii inatolewa hapa ni mzaliwa wa kwanza huyu. Kwa kama mzaliwa wa kwanza anatolewa hapa, sasa huyu wa ng'ombe anakuwa wangapi? Usimguse, usimuonje, usimle. Hebu mle tuone itakutokea nini. Kwa sababu mzaliwa wa kwanza ameshatolewa kwa ajili yako mbele za Mungu. Sasa Torati bado inakudai mzaliwa wa kwanza. Sasa kama mzaliwa wa kwanza hajaletwa, Torati bado ilipo inasimama, itakudai mzaliwa wa kwanza. Lakini mzaliwa ameshakuja, ameshatolewa. Tena Torati bado ina nguvu tu kwako. Haujafa pamoja na Kristo. Yaani unasikia bado inakutawala. Yaani unasikia bado kabisa, yaani dhamiri bado inakushtaki kabisa, mzaliwa wa kwanza hujamtoa. Ndio unakuta walimu ukikutana na Mwakasege hapa lazima mzaliwa wa kwanza umtoe. Lakini maana yake Mwakasege umueleze kwamba sasa namtoa huyu afu na huyu, au nitoe vyote. Sasa nishatoa hiki alafu na huyu ametolewa. Kwa hiyo Mungu hapa aangalie kipi sasa? Angalie mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe na huyu. Hii ukisimamisha mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe saizi unakuwa umesimamisha chukizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kwa toleo hili ameondoa la kwanza, amesimamisha la ngapi? La pili. Kwa mwili wa Kristo unapotolewa si kama sadaka kuteketezwa tu, bali na
Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii
ndiyo. Anasemaje? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee,
akamtoa mwanae wa pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
ili kila mtu anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa huyu mwanae wa pekee aliyemtoa, Wakolosai 1 mstari wa 14 na 15 anaeleza huyu mwana pekee aliyetolewa yeye ni nani. Wakolosai 1:18 na 15.
Anasema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Anasemaje? Ambaye katika yeye huyu tunao ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye huyu ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
yeye ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo iko shughuli na penyewe kukubali kwamba Yesu ni mzaliwa kwa. Hapo ndio watu hawakubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Yaani wanasema Yesu ni mwana wa Mungu ni kwa sababu alizaliwa si na Mariamu, si no. Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Ukisoma kwenye Methali 8 mstari wa ngapi pale? 22. Anasema kabla ya vitu vyote nalizaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe ukimleta Yesu kama mwana wa Mungu tena kwa sababu amezaliwa na Mariamu, bado hujamfahamu kwamba yeye ni mwana. Yeye ni mwana wa Mungu haswa. Chapa ya nafsi ya Mungu haswa. Yaani ukisoma habari zake hizo. Yaani no maandiko, yaani ukisoma habari zake huyo. Ndio maana akasema ukimwamini mwana wa Mungu, una shaka ndugu.
Amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, si ndivyo maandiko yanasema? Waebrania 1 mstari wa 6. Amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, anasema wamsujudu malaika wote wa nani? Hadi Maimuna, nenda chini. Ukikataa itakula kwako. Unamjua unatakiwa umsujudie huyo? Ni mzaliwa wa kwanza, ni mng'ao wa utukufu wa Mungu, ni chapa ya nafsi ya nani? Ya Mungu. Na kwa sababu hiyo analo jina alilolilisi, jina lililo bora, lililo tukufu kuliko la wao. Kwa ikiwa ina maana kwamba jina hili alilolilisi yeye mwenyewe, Yesu anasema kwamba Baba, kwa jina lako lile ulilonipa, amelilisi. Sasa kwa nini liite tu? Haina haja, wewe muamini tu, liamini jina lake uokolewe, ni ngao ile. Na usipoliamini jina hilo la mwana wa Mungu, hilo usipoliamini hauna uzima brother.
Mwalimu, changamoto watu wanasema Yesu ndo Mungu Baba ule ule.
Naam. Yaani ukishaitwa mwana afu unakuwa baba tena inakuwaje? Si matusi hayo ndugu. Yeye ni mwana anakuwaje baba? Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni mwana wa Mungu. Na hata aliuliza wanafunzi, akasema hivi, huko wanasema mimi ni nani eti? Wanasema wewe si wanasema ni nabii yule, si nani, si Yeremia, si nani. Anasema ukituacha hao mafundisho ndio mengi huko yanachanganya watu. Ehe, na nyinyi mnajiita mimi ni nani? Petro akasema wewe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akasema umepata hilo, umeangalizia. Yaani tena ni baba yangu wa mbinguni ndio amekupa hilo jibu. Yaani kwa sababu hakuna anayenifahamu hivyo ulivyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anayenifahamu hivyo ni Baba. Kwa hiyo jibu hili umetoa kwa Baba. Na sasa kama ulivyofunuliwa hivyo, basi juu ya huo mwamba ndipo kanisa linaenda kujengwa. Milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikiwa ina maana kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kweli kabisa, kiini kwa kiini, umbo kwa umbo. Hiyo nafikiri itakuwa ni mada ya kuja kujifunza kwa mapana kumuelewa Kristo, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuafu kumuelewa Baba eti. Hiyo ni somo lingine. Uchambulie umuelewe Baba alivyo, alafu uelewe mwana alivyo, basi usivichanganye. Blaza kule SDA. Wewe huyu Mungu wa utatu umemtoa wapi? Kwa hiyo Mungu ana nafsi tatu. Huyu hilo fundisho chukizo kabisa la uharibifu lilisimama pale. Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vinatoka kwake, hagawanyiki. Yeye alitakalo amelitenda. Yesu mwenyewe anasema nakwenda kwa Baba yangu ndiye Baba yenu, kwa Mungu wangu ndiye Mungu wenu. Sasa huyu Mungu wa Yesu huyu ana nafsi tatu. Maanake huyu Mungu wa Yesu ni huyu, vyote vinatoka tena ndiye aliye Baba,
Anasema kwa nafsi yangu nimeapa.
ameapa.
Sasa mbona ana nafsi moja?
Na sasa maandiko yanasema akamweka Kristo awe mlisi wa vitu, afu kwa yeye aliufanya nini? Vyote vikiwa vinashikamana naye. Sasa siri iko hapo ndugu. Ila sasa Yesu ni mzaliwa kwa kina maana Torati ilipokuwa inataka wazaliwa wa kwanza ilikuwa ni kivuli cha mwili wa nani? Wa Kristo. Kwamba Kristo anapokuja ulimwenguni. Waebrania 1 mstari wa 6 anasemaje?
Ibrania 1:6.
Aha.
Na Ibrania 1:6 inasema, anasema hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza
Aha. Amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni.
ulimwenguni, asema.
Ishia tu hapo. Kwenye Waebrania 10 pale anasema ajapo ulimwenguni asema, si ndivyo? Matoleo na zini hakutaka. Sasa amletapo mzaliwa wa kwanza, kumbe huyu aliyekuja ulimwenguni hapa ni mzaliwa wa kwanza. Kwa Kristo sadaka hii inatolewa hapa ni mzaliwa wa kwanza huyu. Kwa kama mzaliwa wa kwanza anatolewa hapa, sasa huyu wa ng'ombe anakuwa wangapi? Usimguse, usimuonje, usimle. Hebu mle tuone itakutokea nini.
Kwa sababu mzaliwa wa kwanza ameshatolewa kwa ajili yako mbele za Mungu. Sasa Torati bado inakudai mzaliwa wa kwanza. Sasa kama mzaliwa wa kwanza hajaletwa, Torati bado ilipo inasimama, itakudai mzaliwa wa kwanza. Lakini mzaliwa ameshakuja, ameshatolewa. Tena Torati bado ina nguvu tu kwako. Haujafa pamoja na Kristo. Yaani unasikia bado inakutawala. Yaani unasikia bado kabisa, yaani dhamiri bado inakushtaki kabisa, mzaliwa wa kwanza hujamtoa. Ndio unakuta walimu ukikutana na Mwakasege hapa lazima mzaliwa wa kwanza umtoe. Lakini maana yake Mwakasege umueleze kwamba sasa namtoa huyu afu na huyu, au nitoe vyote. Sasa nikishatoa hiki alafu na huyu ametolewa. Kwa hiyo Mungu hapa aangalie kipi sasa? Angalie mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe na huyu. Hii ukisimamisha mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe saizi unakuwa umesimamisha chukizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kwa toleo hili ameondoa la kwanza, amesimamisha la ngapi? La pili. Kwa mwili wa Kristo unapotolewa si kama sadaka kuteketezwa tu, bali na ya dhambi, na si dhambi tu bali ni ya amani, si imani tu bali ni ya hiari, sio hiari tu bali ni wakfu, si wakfu bali ni ukombozi, sio ukombozi bali ni alitikiswa, sio kutikiswa tu bali ni limbuko, sio kulimbuko tu bali ni mzaliwa wa kwanza. Nafikiri wengi mnasubiria hapa. Wanasema tunasubiri zaka tusikie nenyewe. Hapo ndo patamu. Hapo sasa hapo. Yote tumeyaona. Kwa kweli hakuna anayebisha. Sasa tunaenda penyewe. Na mimi nimeweka ya mwisho kwa sababu ninajua hapo kuna kamzunguko mzunguko fulani hapo. Kwa sababu kila dhehebu hapa ukienda kwa Msabato anasema ndio jicho la kanisa. Si ndio hivyo? Ukienda sijui kwa nani, yani hapa, yani hapa kila ukienda kila dhehebu hapa. Kwa mfano leo unaweza kukuta.